الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam tulifikia ar-ruku' na tukataja baadhi ya masail ambayo yafungamana na takbirat al-intiqal. Tukazungumzia mwanzo kabisa hukumu ya takbirat hizi ambazo mtu huleta kutoka katika nguzo moja kwenda katika nguzo inayofuata. Na tukataja kwa kauli ambayo dalili zake ziko wazi zaidi ni kuwa hizi takbirat ni wajib, na ndiyo kauli ambayo ameitilia uzito Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Katika hii risala yake akasema, fa idha faragha min alqira'ati sakata saktatan latifatan bimiqdari ma yataraddu ilayhi nafasuhu, anapomaliza mwenye kusali kisomo chake akasoma suratul Fatiha kisha akasoma sura inayofuata, anapomaliza atanyamaza, kunyamaza kuchache kiasi ambacho pumzi zake zitarejea sawa, bimaana ni kama kiasi cha kuvuta pumzi, kupumua. Kwa hivyo asinyamaze mpaka watu wakamkumbusha wakafikiria amekosea katika nini sura anayoisoma, haswa ikiwa amesimama katikati ya sura. Kama kwa mfano asome aya ambazo ziko katikati ya sura, awe amefikia sehemu ambayo ataka kusimama. Kwa hivyo akifikia pale atanyamaza kidogo kiasi cha kuvuta pumzi na kuleta nini takbira ya intiqal anayotaka kwenda. Wala sio maana ya maneno haya ya Sheikh Al-Albani rahimahullah kuwa atanyamaa, kunyamaa ambako kutawatia wasiwasi wale maamuma. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin, kisha akanyamaza. Kwa vile Yasin imehifadhiwa utasikia wadrib lahum wadrib lahum, sababu kuona umenyamaza. Kwa hiyo kunyamaza kwako ni mubin. Allahu akbar, vuta pumzi ulete takbira Allahu akbar. Sababu wako ambao kinyamazo hiki hupita mipaka katika kila jambo anazungumza Sheikh Al-Albani. Mimi naona kuna watu wengi wapita mipaka, na tumezungumzia kuhusu takbirat al-intiqal. Kwa Sheikh Al-Albani azungumzia masala kama tulivyotaja maneno yake, azungumzia kwa takbira yaanza kabla ya kutoka katika nguzo ile, ukiwa waenda kwenye nguzo inayofuata, watu wakaelewa kuwa maana yake wasema Allahu Akbar kisha ndio waenda. Samia Allahu liman hamida, uko kwenye rukuu bado, kisha ndio waenda. Na hii ni ufahamu wa makosa maneno ya Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, wala kukusudia hivyo. Lakini utapata wengi katika watu wanaosoma sifa sala wafahamu namna hiyo, Lakini sio makusudio ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, bali ufahamu wake ni ule ule waliotaja wanaovyuoni kama Ibn Hajar, na amenukuu maneno yake katika silsila sahiha na akayakiri maneno Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo atakapomaliza kisomo chake atavuta pumzi kisha alete takbira rukuu. Thumma yarfa'u yadayhi 'ala alwujuhi almutaqaddimati fi takbirati alihram, kisha atanyanyua mikono yake katika namna tuliyotangulia kuitaja katika takbiratul ihram. Na hapa anachokikusudia Sheikh Al-Albani, Allahu a'lam, sio kule kuleta kabla na baada na pamoja, akusudii hivyo, akusudia ile haia, namna ya kunyanyua ile mikono kuwa imma iwe sawa na mabega au na masikio, ndio anachokusudia, kwa sababu haiwezekani katika rukuu kuwa ulete hii haia ya kunyanyua mikono, tuseme kwa mfano baada ya takbira, kwa sababu baada ya takbira utakuwa tayari ushafika kwenye nini? Kwenye rukuu. Kwa hivyo utanyanyua mikono katika njia ambazo zimezungumziwa katika takbiratul ihram, bimaana imma itakuwa ni hadhu almankibaini ama hadhu aludhunain, lakini isiwe mtu atakwenda takbira kisha ndio ainue mikono kisha ndio aende. Hii itakuwa ameingia mahali kama hapa na makosa, kwa sababu takbira yake atakuwa ameiweka mahali ambapo sipaki. Kwa hivyo atanyanyua mikono kisha Allahu akbar aende pamoja na ile takbira. Ala alwujuh almutaqaddima fi takbirat alihram wa yukabbiru, kisha ataleta takbira, asema wa huwa wajibun, na hii takbira ni wajib. Na hili swala tumelizungumza mwanzo katika kuanza kuzungumzia nukta hizi alizozitaja Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi tulipozungumzia hukmu at-takbir lirruku'i wa ghayrihi min at-takbirat az-zawaid ghair takbirat al-ihram, tuzungumzia hukumu yake. Qala thumma yarka'u biqadri ma tastaqirru mafasiluhu wa ya'khudhu kullu 'udwin ma'khadhahu wa hadha ruknun. Kisha atarukuu kwa kiasi ambacho kila kiungo kitaingia katika nini sehemu yake, kila kiungo kitachukua sehemu yake, na hii ni nguzo. Kwa hukumu ya rukuu ni kuwa rukuu ni nguzo. Kwa tutazungumzia hapa masala kabla ya kusonga mbele ya hii nguzo ya rukuu. Ar-rukuu ruknun min arkani as-salah. Rukuu ni nguzo katika nguzo za swala. Wa dalilu dhalika ma yali, na dalili ya kuwa rukuu ni nguzo ni haya yafuatayo. Mwanzo, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi hadith au fi qissati al-musii fi salatihi, وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له ثم اركع حتى تطمئن راكعا. Katika hadithi ya yule bwana aliyekosea katika swala yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyomwamrisha alimwambia kisha urukuu mpaka utulizane katika rukuu yako. Hii ni dalili ya kwanza kuwa rukuu ni lazima na ni nguzo katika nguzo za swala. Thaniyan, muwadhabatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alidumu katika swala zake zote, alikuwa kirukuu, hakuna swala ambayo amewacha rukuu. Wa huwa alqailu sallu kama raaitumuni usalli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye yeye aliyesema swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na namna tulivyomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali ni yale walionukuu masahaba katika hadith mbalimbali Kueleza sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna kitabu ambacho mwanawachuoni amekusanya mambo mengi sana yanayofungamana na sifa ya swala ya Mtume sallam kama kitabu cha Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, Sifat Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Mtume sallam aliwadhib na kudumisha kufanya kitendo hichi katika swala. Dalili ya tatu, ijma'ul ulama ala anna ar-ruku'a ruknun min arkani as-salah. Ijma' ya wanawavyuoni kuwa rukuu ni nguzo katika nguzo za swala. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, ajma'u ala anna al-qadira la tujzi'uhu as-salatu illa an yarka'a wa yasjuda. Kwa ijma' wamekwenda wanawavyuoni kuwa mwenye uwezo wa kurukuu, bimaana hana maradhi, kisha asirukuu, basi swala yake haimtoshelezi mpaka arukuu na asujudu. وقال ابن حزم رحمه الله تعالى كما في مراتب الإجماع، واتفقوا على أن الركوع فيها فرض. Wameafikiana wanawavyuoni kuwa kurukuu katika swala ni faradhi, maana ni lazima. وقال ابن عبد البر: الدلائل على فرض القيام والركوع والسجود من القرآن والسنة والإجماع. Dalili za ufaradhi wa kusimama na kurukuu na kusujudu zipo katika Qur'an na Sunna na ijma'. Maana Qur'an na hadithi za Mtume sallam na ijma' ya wanavyuoni. وقال ابن قدامة رحمه الله: أما الركوع فواجب بالنص والإجماع. كركوع نواجب ونص في القرآن نسنة إجماع. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. هي آية katika سورة الحج. Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah akaitoa kuwa ni hujja ya uwajibu wa kurukuu, kisha akasema wa ajma'atil umma ala wujubihi fi salati ala al-qadir alayhi, na kwa ijma' ya umma ni wajib kurukuu kwa yule mwenye uwezo wa kufanya hivyo. وقال النووي رحمه الله: وأجمع العلماء على وجوب الركوع. وإجماع ya wanawavyuoni wote wamekwenda kuwa ni wajib kurukuu katika swala. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فإن الله تعالى أوجب الركوع والسجود في الكتاب والسنة وهو واجب بالإجماع. Asema hakika Allah amewajibisha kurukuu na kusujudu katika kitabu chake na katika sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na ni wajib kwa ijmaa. Hawa ni baadhi ya wanaovyuoni, ama sivyo wako wengi sana walionukuu ijmaa kuwa kurukuu ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa hivyo yoyote ambaye ataiwacha rukuu ima kwa kusahau, bimaana kwa mfano ikatokea kuwa mtu badala ya kurukuu moja kwa moja akaenda kwenye nini? Sujud. Hapa atakuwa amekosa nguzo ngapi? Naam, mbili. Amekosa rukuu na i'tidal, sio? Hukumu yake ni nini? Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi ndio fatwa ya maulama, akaenda kwa kauli ya kuwa anapokumbuka akiwa katika sujud itabidi aregee juu, hata kama shafika kwenye sujud itabidi aregee, arukuu ndio i'tidal, kisha sujudu, kisha mwisho atasujudu sujud as-sahwu. Na hawezi kuikwepa ile rukuu mpaka labda afike rukuu katika rakaa ya pili. Katika rakaa ya pili afike kwenye rukuu, hapo ndio hawezi kurejea. Lakini ikiwa yuko sajida ya kwanza bado ana nafasi ya kurudi.
Yuko katika jalsa baina sajidatain, bado ana nafasi ya kurudi. Yuko katika sajida ya pili, bado yuarudi. Ama ikiwa ashapita sasa ile raka ishakwisha, amerudi kule kule mwanzo alikotoka, basi hapo itabidi ile raka moja isihesabike, kwa sababu amewacha nguzo katika nguzo za swala. Itaanza kuhesabika ile ya pili sasa, ile ya kwanza itakuwa imeruka. Kisha mwisho itabidi aongeze, bimaana ile haitahesabika, itabidi ziongezeke, na kuongezeka ni kuwa moja ilikuwa haihesabiki. Kwa hivyo atasujudu sujudu asahu katika hali kama hii. Lakini ikiwa ni raka nne, ile moja ya kuhesabika itabidi azifanye nne ambazo zimetimia, bimaana kwa idadi ya zile harakati imefanana kuwa ni ngapi? Ni tano, lakini usawa ni nne. Nafikiri liko wazi. Tayib, kuonyesha kuwa ni nguzo katika nguzo za swala, na haiwezekani ile swala kutimia isipokuwa ni lazima kuwe na nini? Na rukuu. Na ndio hapa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi akasema wa hadha ruknun, na hii ni nguzo katika nguzo za swala. Hivi vipengele vinne alivyovitaja katika ar-rukuu nafikiri viko wazi. Biidhnillah ta'ala nitasimamia hapo, nitakuja kuingia katika kaifiyatu rukuu, namna gani atakikana mwenye kuswali arukuu. Na hapa kuna maelezo muhimu sana ambayo tutakuja kueleza biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.